Mimi kwangu binafsi ukiniambia kuhusiana na versions zilizopita za PlayStation, mfano PS4, ina make sense kabisa kuwa na version tatu tofauti za PS4, yani PS4 original, PS4 Slim kisha na ile PS4 Pro. Ila sasa ukija katika hii PlayStation 5 kuniambia kwamba eti kuna version tatu tofauti, mimi kwangu hai make sense kabisa, kwa sababu Sony tayari wametangaza ya kwamba muda sio mrefu wanaachia PlayStation 5. Nikasema hapana, mbona hai make sense? Nitakwambia kwa nini hai make sense, ila naomba nikwambie tu ya kwamba Snashtz Nitume bado ipo kwa ajili yako. Kama ni mtu ambaye upo Dar es Salaam mfano, unashindwa kufika sehemu labda Posta, Kariakoo ama sehemu yoyote ile kuchukua kitu ambacho unakihitaji, unahitaji mtu ambaye unaweza ukamwamini ukamtumia mchuzi wako fast akakuletea, basi Snashtz Nitume ipo kwa ajili yako. Lakini pia kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, upo popote pale, haijalishi uko busy kiasi gani, unahitaji mtu wa kumpa dhamana yako, iwe ni shilingi 1, shilingi 2, milioni 1, milioni 100, kuchukulia chochote kile ambacho nakihitaji ndani ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam ama ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania, basi Snashtz Nitume ipo kwa ajili yako. Wewe check na mimi contact hiyo hapo, niambie bwana, mimi nahitaji kitu fulani, mchuzi wangu huu, niambie package ikoje, basi utaletewa chochote kile ambacho wewe unakihitaji. Bana, karibu sana. Kwa nini nasema ya kwamba hai make sense kabisa kuwa na version zaidi ya moja ya PS5? Kwa sababu hakuna tofauti kubwa. Kwa mfano tuangalie PS5 original version ilipotoka, kulikuwa kuna version mbili, kuna diski na digital, alafu baadaye ikaja ikatoka slim. Sasa ukiangalia tofauti kati ya diski na digital ni kitu kimoja tu, ni kwamba hii ni kubwa zaidi, hii ni portable. Walichoongeza ni ile case wakaiwekea line ambazo zimecross pembeni basi, lakini katika performance kila kitu kiko sawa. Yaani sana sana ni kuweza kusimplify ile body. Tena inasemekana ni kwamba wadau walikuja waka complain baadaye kwamba mbona hii body yake ni kubwa sana, hebu ijaribu kuipunguza, kwa ikaletwa ambayo ni ndogo. Sasa ukija katika PS5 ambayo ni Pro, inavyosemekana kitu ambacho kipo, kwanza itakuwa na terabyte 2 storage. Sasa nikajiuliza terabyte 2 sio mchongo sana, kwa sababu katika PlayStation hii ambayo ipo sasa hivi unaweza uka upgrade ukatoa SSD ukaweka SSD nyingine. Kwa hiyo bado kwangu mimi sio mchongo. Lakini pia kingine ambacho kipo ni kwamba itakuwa na refresh rate kubwa. Kwa refresh rate kidogo naweza nikasema fresh, lakini sasa unajua kwa watu ambao wanacheza games ni wachache sana ambao wanacheza game kwa kuweza kupata ile experience ya refresh rate kwamba hii ina 60 na 120, kwamba hii ni unyama zaidi. Ni wachache ambao wanafuata ile package kwa maana. Na ukija sasa kingine ambacho wanasema kipo labda ni ray tracing. Ray tracing wanasema itakuwepo ambayo ni kubwa zaidi. Hapa naweza kusema okay fresh, lakini pia bado ni wachache ambao wanajua maana ya ray tracing na kuifuata vile ambavyo inatakiwa. Lakini sasa bado sijaona mimi umuhimu kuwa na version tatu tofauti za PlayStation 5. Wangeleta moja tu wangemaliza kila kitu. Labda wangesema sasa bwana tunaleta PlayStation 6. Hapa ningesema oya oya, kwa sababu najua body itabadilika, kila kitu kitabadilika. Katika sehemu ambayo Sony walitisha zaidi ni katika PS4. PS4 bwana, kulikuwa kuna Fat, Slim na Pro. Fat body yake ni tofauti kulinganisha na Slim, Slim ni tofauti kulinganisha na Pro, lakini pia Fat ilikuwa ipigi mzigo muda mrefu, Slim inapiga muda mrefu mzigo lakini haina 4K, Pro ikaja ikawa ina 4K. Hiki ni kitu ambacho kina make sense kabisa, lakini kuniambia hivi bado sijaona kitu ambacho kinafanya kuwa na version tatu za PS5. Lakini unaweka mawazo yako pia ukaniambia wewe unafikiria kitu gani. Bana, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz. Nikukumbushe tu kwamba hii ni nguvu ya Mandas Store, wauzaji wa simu original kwa price ambayo ni affordable, lakini pia Mandas Store wanakopesha simu. Unaweza ukacheki Mandas Store kupitia page ya Instagram @MandasStore, hiyo hapo page, chukua contact pale. Uzuri ni kwamba karibia mikoa yote Tanzania Mandas Store wanapatikana. Page ya Instagram @MandasStore. Kumbuka Mandas Store, the smart choice.